Mtazamaji, swali la ni nani aliyemuua Sharon Otieno ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo ambaye mwili wake ulipatikana karibu na msitu wa Kodera katika kaunti ya Homa Bay bado halijapata jawabu. Mwili wa Sharon ambaye alikuwa ametekwa nyara pamoja na mwandishi wa shirika la Nation Media Barrack Oduor sasa upo katika hifadhi ya maiti ya Oyugis, kaunti ya Homa Bay. Japo ripota wa Nation Barrack Oduor aliweza kuruka kutoka kwenye gari hilo lililokuwa limembeba Sharon na watu wengine, juhudi za kujua ni kina nani ambao walihusika bado hazijafua dafu. Babake Sharon, Douglas Oduor, sasa anataka haki kwa mwanawe aliyeuawa kinyama na ambaye alikuwa mjamzito wakati wa kifo chake. Msaidizi wa gavana wa Migori Michael Oyamo.
Sijui ni kisu ama nini. Matumbo on the left is out. When we come over here by the neck, a very deep wound. By the left hand, a very deep cut wound. I don't know whether the fingers were. And the neck, as I saw the neck, was, I believe, was broken.
Naam, huyo ni babake marehemu mtazamaji ambaye tuliweza kumpata jioni hii na kututumia ama kutuletea taarifa hiyo kupitia mwanahabari mwenzangu. Labda tu kukuarifu pia msaidizi wa gavana wa Migori Michael Oyamo ambaye ndiye mshukiwa mkuu kwenye kisa hicho bado anazuiliwa kizuizini akihojiwa na wapelelezi katika kaunti ya Homa Bay. Yeye alikamatwa hapo jana. Tukiwa bado tuko kwenye taarifa hiyo hiyo, mtazamaji, Wakenya waliamkia habari za kusikitisha za maisha ya mwanafunzi kukatizwa ghafla. Kifo cha Sharon Otieno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo, kaunti ya Migori, kimewagusa Wakenya katika pembe zote za nchi.
I want to give my condolences to the family of Sharon, Rongo University student fraternity, and all mothers of Migori County, Homa Bay County, where Sharon hails from, and the entire country. Mothers, poleni sana. And on that note, I want to appeal to mothers. Whether you went to school or not, try to be as close as possible to your daughter and make sure that these girls are protected.
This act must be condemned, and we'd be failing as women leaders if we did not condemn this heinous, barbaric, cowardly, reckless act of murdering a young girl together with her unborn baby. And I'd like to state here, this is the true test for the DCI. This is the true test for the authorities in this country. Because it is alleged that the high and mighty are involved in this matter. It does not matter who you are. It does not matter if you are MP, governor, president. It does not matter who you are. Nobody deserves to take away the life of another person. So we want the person involved in this matter and the real person. We don't want other small fish to be carried into this thing. We want the real person involved in this matter arrested and charged with the murder of Sharon.
We take this opportunity to express our sincere condolences to the family, relatives, and friends of Sharon Otieno. This unfortunate death was preceded by the abduction and what we see as courageous escape of Barrack Oduor, a journalist who was in the course of his duties as a journalist. It now appears that even this abduction in itself was an attempted murder. As we mourn the untimely death of Sharon, we take this opportunity to assure the public and the media in particular that these criminal acts will be expeditiously investigated, the perpetrators identified, and made to face the law.
Naam, bila shaka ni taarifa ambazo tutazidi kuzifuatilia wakati uchunguzi bila shaka kutoka idara za serikali wanakimbiza pia na wakati ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha uchunguzi wao, na yule ambaye atakayepatikana basi mkono wa sheria uchukue hatua zake.